Yeye ni mtu mzima, atasema yeye ni nani. Basi na namuona kama kijana kijana na naona hajaoa, kama kuna mafunuo basi yazungumzwe, kama hayapo basi tunyamaze.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Simama tu mahali ulipo kwa miguu yako tukapate kumshukuru Mungu. Asante kwaya, Mungu awabariki. Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tazama Mfalme, umenipa neema ya kusimama mahali hapa. Sasa ninaomba Mungu, acha mbingu zifunguke mahali hapa. Acha neema yako ionekane kwa njia ya kipekee wiki hii. Mungu, ninatamka na kutangaza wiki hii, Baba, ukajitukuze kwa njia isiyokuwa ya kawaida, ukawaponya wagonjwa, ukawafungue waliofungwa, ukafanya miujiza iliyopita kawaida. Asante kwa mafuta yako. Nipe neema ya kulitangaza neno lako. Ulimi wangu Mungu ukawe kama kalamu ya mwandishi stadi. Baba wa mbinguni, nikaandike hatima Baba katika mioyo ya watu wako, na mioyo ikafanyike mioyo ya nyama. Neno lako Mungu likashuke kama mvua na kusababisha maisha yetu yakachipue kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema, asante kwa uweza wako. In Jesus name, sema amen. Unaweza ukachapia Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Karibu kwenye kiti chako cha baraka. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii ambayo amenipa ya kuweza kufika mahali hapa. Na pia nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Daktari Makundi. God bless you sir. Pamoja na Mrs. Rioba. God bless you. Tulikutana na mtumishi wa Mungu Makundi pale Dar es Salaam na nikapenda sana mambo mengi ambayo niliona kwake. Sema amen. Mtumishi wa Mungu Rioba pia alikuwa rafiki yangu sana. Mara kwa mara wakati tulikuwa tunakutana alikuwa akiniambia, Tony, nataka uje Morogoro. Alikuwa na tabia kuniita wewe Tony. Hiyo ndio alikuwa akiniita hivyo, wewe Tony. So tunamshukuru Mungu kwa fursa hii. Amen. Basi majina yangu sio marefu, ni mafupi sana. Wewe niite tu Tony Tony. Hiyo ndio wananiita Tanzania nzima. Watu wananiita Apostle Tony Tony, lakini jina kwenye kitambulisho naitwa Apostle Tony Ninga. Tony Ninga. Tafadhali usiniite Ninja. Niite Tony Ninga Ngwatha. Na nimebarikiwa, niko na mke mmoja wa kike na watoto watatu kwa sasa. Niko na Wisdom, Prosper and Precious. Na tunamshukuru Mungu. Vile vile ni mchungaji wa makanisa kule Kenya, kanisa linaitwa Fountain of Praise Ministries, na tunamshukuru Mungu kwa neema na nafasi hiyo. Basi mengine nafikiri tutaendelea tukifahamiana huko mbele kama vile tutakavyokuwa tukiendelea, na nina uhakika wiki hii lazima utabarikiwa tu. Hata kama haujaumbwa na material za kubarikiwa, tutaziingiza by force by fire. Hata kama familia yenu walikuwa hawezi kubarikiwa, utakuwa wa kwanza kubarikiwa. Maana kila kitu huwa kina mwanzo wake. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu ya fursa hii, uongozi wote wa kanisa, wachungaji wote, wazee wote wa kanisa, Mungu apate kuwabariki sana. So nimetokea Kenya, in case ukisikia Kiswahili kuna mahali kinaenda, nilikuanga nikarudingi. Wewe tu unganisha juu kwa juu, alafu vuta ufunuo. Sema amen. Hallelujah. So mchana wale wanataka tu niweze kujitambulisha vitu vichache ili wakati tunaendelea ujue unategemea mafuta ya aina gani. Maana kila mtumishi aliyeitwa kuna mafuta Mungu aliyoweka juu yake. Hakuna siku Mungu atatengeneza mtumishi mmoja kama yule mwingine. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hivyo Mungu anatengeneza watumishi sawasawa na assignment ama majukumu ambao ameweka juu yao. Na sasa mimi Mungu wakati aliponiita, aliniita nikiwa kijana mdogo, na wakati Mungu aliponiita, aliniita nilikuwa siwezi kuongea, nilikuwa kigugumizi.
Nilikuwa hata shuleni mara nyingi mwalimu akisema tusome, vile walimu husema kwamba watu wasome kwa awamu, wewe anza, mwenzako anafuata hivyo hivyo. Mimi ilikuwa inafika kwangu anasema ruka huyo. Kwa sababu ingefika kwangu ningeanza, nilikuwa naanza mimi kwa mfano kama ni jina nilikuwa nikisema mimi naitwa to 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 to. So in the process mtu anachoka. Sasa mwalimu alikuwa akijua tukifika huyo jump enda to the next one. Lakini Mungu siku zote anabaki kuwa Mungu. Siku moja tukawa tuna ushirika pale nyumbani kwetu, tukawa tuna fellowship. Leo nataka tu niseme nawe kwanza unijue mimi ni nani, alafu ndio wakati tunaendelea. If you don't make a demand of the anointing you cannot receive. Yani lazima uweze kuitisha ule upako ndio uweze kupokea. Upako usiuheshimu hauwezi kukubariki siku zote. Sema amen. Sasa tukawa tuna fellowship pale nyumbani kwetu. Na fellowship kweli ikawa imekuja ya kanisani kwetu, lakini ile fellowship nilikuwa ninaikwepa sana. Maana kila mahali tulikuwa tunakwenda fellowship, tulikuwa tuna tabia tunafika pale fellowship, tunapata meza imeandaliwa, tunakula, tunashiba. Lakini mimi mara nyingi walikuwa wakisema jamani tungependa kuja kwenu, nilikuwa napiga chenga, maana nilikuwa nikijua kwetu hakuna msosi. Haleluya. Kwa wenzako, kwa wengine mnaenda unakuta meza imeandaliwa kabla ya fellowship. Kwanza tulikuwa tunakuwa na swallowship. Kwanza tunakula, tunashiba, unafanya huduma ya clearing and forwarding. Sasa mimi nilikuwa nakwepa sana wasije kwetu kwa sababu jinsi mazingira yalikuwepo. Unajua kuna wakati mazingira yanaweza kuwa yamekubana mpaka unaogopa hata kuambia watu umetokea wapi. Lakini wakalazimisha. Siku moja wakasema next fellowship tunaenda kwa kina Tony, bado nilikuwa nakaa kwa wazazi wangu. Wakasema tunaenda kule upende usipende. Basi mimi sasa ikabidi sasa nimepatikana. Wakaja nyumbani. Mi wakati niliona watu wamekuja wamejaa, hatuna kitu cha kuwapa. Pale tu ilikuwa ni chai, na nilikuwa nasikia aibu sana, maana kwa wenzako umekula sana. Sasa ni wakati wako. Sasa mi kile kitu ndani kikaniuma. Nikakimbia chooni, washroom, msalani, samahani. Wakati nilifika pale, maana tulikuwa tunaishi kwenye kiploti fulani, kwa hivyo ni mahali panakaa watu wengi, kwa hivyo vyoo vya pale vinatumika na watu wengi. So nilipofika pale nikawa ninamwomba Mungu, namwambia Mungu, mbona umeamua kunaibisha? Nikapiga magoti nikimlilia Mungu. Siku notice kwamba nilikuwa nimeomba karibu lisali moja na ni chooni. Wakati Mungu anataka kufanya kitu na wewe, lazima atakuingiza labor ward. Sema amen. Nikakaa pale, baadaye nikanyanyuka. Wakati nimeenda nikafungua mlango wetu wa pale nyumbani. Wakati naingia nikakuta wanaimba. Wakati tunaingia, kuna mama mmoja roho unabii kamshukia, akaanza kutabiri, akasema Mungu akasema Tony, Mungu amekuita, akanitajia vitu kadhaa, lakini kati ya vitu ambavyo Mungu aliniambia kikubwa, aliniambia nenda kafungue hatima za watu wangu. Na hiyo ndio kazi tunakuja kufanya wiki hii, kufungua hatima ya maisha yako, kukuachilia ama kufungua hatima ya maisha yako. Aliniambia kwa Kiingereza, release people into their destinies. Sema amen. Kwa hiyo wiki tarajia Mungu atafungua hatima yako. You will be released to your destiny. Hebu sema hatima yangu itafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena, hatima yangu itafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi nimebeba mafuta ya kufungua hatima yako. Sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, lakini ni kwa Roho Mtakatifu aliyeniita. Sema amen. Nyosha sasa mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako. Fungua hatima ya maisha yangu. Fungua hatima ya maisha yangu. Bwana Yesu, naomba mafuta. Mafuta yako yakanifungue. Mafuta yako yaniweke huru. Naomba neema yako juu ya maisha yangu. Nipe wepesi wa kulielewa neno lako. Nipe kibali, nipe neema ya kipekee. Wiki hii niinuke. Wiki hii niinuke. Wiki hii niinuke kwa jina la Yesu. Sema amen. Basi moja kwa moja tuingie katika somo letu. Nafikiri kwa utangulizi huo mfupi tayari umeshaelewa kile ambacho utakuwa unatarajia.
Na ninaamini Mungu kuna vitu vingi ambavyo Mungu atakwenda kuvifanya in your life. Sema amen. Basi mimi nitakuwa naangalia kwenye somo ambalo kwa Kiingereza naita breaking limits, ama kwa Kiswahili tasema kuvunja mipaka. Kuvunja mipaka, yani breaking limits ama kuvunja limits ama limitation. Kuvunja mipaka, kuvunja mipaka. Ukipenda pia unaweza ukasema kuvunja roho ya mipaka. Nafikiri kwa Kiswahili imeingia vizuri hivyo. Kuvunja ile roho ya mipaka. Hebu sema roho ya mipaka. Spirit or breaking limits or breaking the spirits of limitation. Ama pia ukipenda pia unaweza ukasema breaking the yoke of limitation. Kuvunja nira ya mipaka ama kuvunja kongwa la mipaka. Sasa kwa hayo yote, ile ambayo utakayopenda yote ukiweka ni kitu kimoja, ila maneno ndio tofauti. Sema amen. Breaking limits ama breaking the yoke of limitation, kuvunja ile kongwa ama ile nira ya mipaka. Tunaposema kuhusu nira, watu wengi unajua nira ni nini? Nira ni ile ambayo huwa inawekwa kwenye ng'ombe, ile kongwa ambao unakuta hasa wale ng'ombe wanaotumika kulima. Kuna kongwa, wale ng'ombe huwa wanawekewa kongwa kwenye shingo yao, alafu wanatawaliwa. Yani ng'ombe anatakiwa kulima, kwa hiyo hata kama anataka kwenda hivi hawezi akaenda, ingawaje pale anaona nyasi, hawezi akaenda kula nyasi, inabidi anaenda kulingana na vile anavyotawaliwa. Sasa wapo watu katika ulimwengu wa roho wanatawaliwa. Unatakiwa uende hivi, lakini kuna nguvu zinakutawala, kwa hiyo unapelekwa sehemu nyingine ambayo sio. Ndio kongwa. Ndio maana Bible ikasema ya kwamba na kongwa itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira. Tunapoongea kuhusu limitation ama ile mipaka, maana yake ni kwamba Kiingereza tunasema unawekewa restrictions ama unawekewa yani maana yake ni kwamba kuna level huwezi ukavuka. Yani mipaka maana yake yani unawekewa kama vikwazo. Unawekewa vikwazo ya kwamba unaambiwa fika hapa, utakiwi kupita hapa. Kwa hivyo ili mradi hujafika pale utasogea. Kwa mfano unaweza ukawekewa mipaka, ukaambiwa kwamba mpaka wako ni hapa. So ili mradi uko hapa no problem. Ukiwa hapa utafanya kila kitu unataka. Unasogea no problem. Unasogea no problem. Lakini utakapofika hapa katika ulimwengu wa roho, umeshatamkiwa, umeshaambiwa ya kwamba huwezi ukavuka hapa. Ila wiki hii tumekuja kusema tutavuka by fire by force. Nasema tutavuka by fire by force. Hebu jitabirie, sema nitavuka. Kama ni kiroho walisema utavuka level ya kujazwa roho wa Bwana, utajazwa na utavuka. Unajua kuna watu wameokoka miaka nyingi, lakini wamewekewa mipaka ya kwamba siku zote, yani wenzako wamejaa roho wa Bwana, Mungu anazidi kuwainua, wewe umebaki tu pale pale. Mpaka sasa imebidi sasa umeanza mambo ya vitimbi. Najua kuna watu wamejazwa roho na kuna wengine ni vitimbi. Sasa umebaki tu na baba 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 baba, hiyo ndio lugha yako. Ukimaliza unachoka, unaanza mama mama mama. Ukifika huko mwisho to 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 to. Sasa wewe unaita tu mama baba mtoto. Hebu sema mipaka inavunjika. Ninamuomba Mungu, ni maombi yangu na dua, wiki hii Mungu akutumie kupita kawaida. Kiroho uvuke mipaka. Kama ulikuwa unaomba lisali moja, Mungu akuongeze masaa mengine. Yaani uvuke mipaka. Sema ninavuka mipaka. Sema tena ninavuka mipaka. Hautakuwa Morogoro Limited. Hautakuwa 5,000 Limited. Yaani mipaka yako ni 5,000, 10,000. Hiyo mipaka lazima tuivunje. Hautakuwa 1,000,000 Limited. Hiyo mipaka itavunjika kwa jina la Yesu. Sema tena ninavunja mipaka. Sema ninavunja mipaka kwa jina la Yesu. Kama jinsi Mungu amenituma katika mji wa Morogoro. Biblia inasema kwa mkono wa nabii Mungu akamtoa Israeli kutoka utumwani. Na kwa mkono wa nabii Israeli akahifadhiwa. Na sasa nimekuja na mkono wa nabii, Mungu akutoe kwenye mipaka yote waliokuweka.
Kwa mkono wa nabii Mungu akahifadhi maisha yako. Familia yako ikahifadhiwe kwa mkono wa nabii. Maisha yako yakahifadhiwe kwa mkono wa nabii. Ni wakati wa kuinuka viwango vya juu. Sema amen. Sema tena amen. So ili kuvunja mipaka kuna vitu huwa vinahitajika. Nitaongea kuhusu aina mbalimbali ya mipaka. Leo ninaweka tu msingi kwanza uweze kuelewa somo hili, alafu baadaye tutaanza kupata taratibu. Maisha ni mdogo mdogo. Sema amen. Maisha tunakwenda taratibu, lakini tunaacha impact. Mahali popote Mungu, mwana wa Mungu hupita, aliacha alama. Alipita karibu na Bartimayo akaanza kuona. Akapita karibu na mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, damu zake zikakauka. Mahali popote Yesu akipita, lazima ataacha alama. Na wiki hii anapita kwa maisha yako, lazima ataacha alama. Sema amen tena. Tuko kwenye kitabu cha Mwanzo ile 27. Nimetokea pale Arusha, nimekuwa na semina nzuri. Tumeona Mungu akifungua wengi, wengine wamepona wakiwa ICU, wengine wakiwa na matatizo mbalimbali Mungu amefanya. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya rafiki yangu Askofu Jennifer, Bishop Jennifer, ambaye amekuwa akinialika Arusha mara kwa mara pamoja na kunitaja kwa watu wakubwa. Mungu apate kumbariki. Tuko kwenye kitabu kile cha Mwanzo 27. Huwa napenda kusomewa Biblia kwa Kiswahili ili angalau inaeleweka. Kwa hiyo nafikiri tuko na msomaji mzuri ambaye atasoma vizuri. Si kwamba nakataa kusoma kwa sababu ya mwalimu alikuwa anasema ruka huyo. Kuwe na mtu mmoja na mic ambaye anaweza akasoma vizuri, alafu tuende tu taratibu. Mwanzo 27 kuanzia ule mstari wa kwanza. Yeah.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, ponda podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo. Mstari wa 4. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Sema na roho yangu ikubariki. Mungu ameumba dunia katika mfano fulani ambao ni vizuri kuelewa. Na jinsi ambavyo Mungu ameumba dunia, ameumba dunia katika njia ambayo Mungu alitamani ya kwamba baraka ziwe zinaachiliwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Wakati tunapoongea kuhusu familia ya kiroho, tunaongea kuhusu familia ambayo inatembea chini ya baraka. Tunaona mtu ambaye anaitwa Abraham ambaye ndio baba yetu wa imani. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuita. Hiyo ni Mwanzo sura ya 12, nafikiri wote tunaelewa. Mungu akamuita Abraham. Na wakati Mungu alipomuita Ibrahimu, maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia, toka katika nyumba ya baba yako, nenda katika nchi ambayo nitakayokuonyesha. Na katika ile nchi Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki. Sema nitakubariki. Akamwambia Ibrahimu, nitakubariki. Alafu akamwambia na nitakufanya kuwa baraka. Alafu akamwambia na yule atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Kwa hivyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu akachukua baraka akaweka juu ya Ibrahimu. Mungu amemuita Ibrahimu ndiye baba wa mataifa. Mungu akachukua baraka akaweka juu ya kichwa cha Ibrahimu. Wakati alipoweka baraka juu ya kichwa cha Ibrahimu, akamwambia nimekubariki na nitakufanya kuwa baraka. Unajua kuna level unabarikiwa, lakini pia kuna level unafanyika kuwa baraka. Sema amen. Sikiliza mwana wa Mungu, hata uwe na viatu pea 20, usiku utalala peku. Kwa hiyo tunasema umebarikiwa mahali ambapo unafika sasa una pea 20, unaweza ukagawa kwa mwenzako.
Hapo tayari umebarikiwa na umefanyika kuwa baraka. Ninakuja kutamka mwana wa Mungu, Mungu akubariki na akufanye kuwa baraka. Sema amen. So Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki na nitakufanya kuwa baraka. Alafu akamwambia na atakaye kubariki nitambariki. Kwa lugha nyingine, unapobarikiwa unafanyika baraka, alafu na watu pia wanakubariki. Sema amen. Hutamaliza mwaka huu bila mtu kukubariki. Eti unamaliza mwaka hakuna hata buku. Hakuna hata buku njero jamani, wanakupa mkononi. Huoni hapa kuna issue wewe. Unatakiwa angalau Mungu akubariki kwenye level ambayo hata watu wakikuangalia wanatamani wakubariki. Nasema watu watatamani kukubariki. Hautaondoka mikono mitupu tena. May you become a blessing and may people bless you in the name of Jesus Christ. Punga mkono, sema nitabarikiwa. Sema amen. Akarudi akamwambia, lakini pia atakaye kulaani nitamlaani. Kuna level unabarikiwa mpaka wachawi wakijaribu kuinuka kukulaani haiwezekani. Inabidi wanalaaniwa, maana huyu mtu amebarikiwa huyu. Sema amen. Yani unakuwa too blessed to be cursed. Yani umebarikiwa laaniwa. Sema amen. Yani unabarikiwa kiasi kwamba huwezi ukalaaniwa. Unajua kuna watu wamebarikiwa hata ukijaribu kumroga arogeki. Wewe unafikiri level ya Bishop Maboya sasa hivi kuna mtu atamroga kweli afanikiwe? Tuongee ukweli. Sasa hivi kuna mtu anaweza akaroga Bishop Maboya kweli? Si akijaribu si inakula kwake. Halo? Haleluya. Na wewe wiki hii kuna baraka zitakuja juu yako, watakuwa wanajaribu kukuroga inakula kwao. Maana anasema nitambariki anayekubariki, anayekulaani mimi Mungu nitamlaani. Iwe posho lako wiki hii kwa jina la Yesu. Sema amen. So Mungu akachukua zile baraka akaweka juu ya Ibrahimu. Baada ya kuweka juu ya Ibrahimu, Ibrahimu na yeye, naomba watu watatu hapa mbele. Watu watatu wanapenda kuhubiri by demonstration. Vijana tu watatu, wale chap chap, wale ambao chap chap. Mungu abariki sana. Kama kuna yule hajaoa mabinti hapo ndio mnaangalia. Hawa ndio chap chap. Ukiwa mtu amezubaa watoto wako atazubaa. Ungependa kuwa Ibrahimu eh? Huyu ni Father Ibrahim. Baba nani? Ibrahim. Si unaona ndevu ni za Ibrahim? Father Abraham. Oh, sorry. Simama hapa. Unaona hata amesimama kama Father Abraham. Sawa? Mungu akasimama nyuma yake, akachukua baraka, akaweka juu yake. Tunaposema baraka ziko juu yako, maana yake kuna mkono wa Mungu juu ya maisha yake. Yaani wakati mtu amebarikiwa, kuna mkono wa Mungu unashuka juu ya maisha yake. Ndio tunaita baraka. Baraka wapendwa, sio tu maneno ya kutamkiwa. Unaweza ukatamkiwa maneno, lakini kuna baraka zenyewe. Ile baraka ni mafuta spesheli yanayokaa juu ya mtu. Ni mkono wa Mungu unaokaa juu ya mtu. Baraka ni nguvu zinakaa juu ya mtu. So Ibrahimu, mkono wa Mungu umekuja juu yake. Alikuwa hawezi kupata watoto, mke wake alikuwa hawezi kupata watoto. Wakati mkono wa Mungu ulikuja juu ya Ibrahimu, ikabidi Sara apate baraka, akapata mtoto, akabeba ujauzito, hata kama alikuwa ni bibi wa miaka nyingi sana, alikuwa ni ajuza. Huyu alikuwa amepita level ya bibi, alikuwa ni ajuza, lakini Mungu bado akampa mtoto. Sema amen. Ni nini kilisababisha Sara apate mtoto? Sara aliamini zile baraka. Ndio maana Biblia inasema na kwa imani tumbo la Sara likapokea nguvu. Kwa hivyo mkono wa Mungu uko juu ya Ibrahimu. Baada ya Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa na watu wengi. Tuseme huyu ni Isaka. Ibrahimu alikuwa kuna wale watoto wa Ketura usisahau, na kuna Isaka. Sasa wakati ambapo Ibrahimu, maana kuna baraka ziko juu yake, na hii baraka lazima iendelee. Lazima hizi baraka ziendelee. Sasa hapa kwa Ibrahimu kulikuwa na Isaka, lakini kulikuwa na watoto wengine. Tuko kwenye kile kitabu cha Mwanzo 25 mstari ule wa 5. Mwanzo 25 mstari wa 5.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Lakini wana wa Masuria aliyokuwa nao Ibrahim akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu.
Okay, panatosha hapo. So Ibrahim alikuwa na Isaka na kuna wana wa masulia. Yaani kuna watoto wengine. So unanielewa hapa? Ibrahim ana Isaka lakini kuna watoto wengine. Sasa Bible inasema wale wana wa masulia Ibrahim aliwapa zawadi. Akawaambia nendeni, aliwapa zawadi. Lakini Biblia inasema kwa Isaka Ibrahimu akampa mambo yote, akampa vitu vyote. Isaka hakupewa zawadi, Isaka alipewa vitu vyote. Wapendwa, ndani ya kanisa kuna wana wa masulia na kuna wana wa kiroho, kuna akina Isaka. Ndani ya kanisa kuna what we call spiritual sons and daughters. Kuna mtu ambaye unaangalia huyu ni mtoto wa kiroho ndani ya kanisa. Yaani kabisa unasema huyu ni mwanangu wa kiroho. Sasa kwa Ibrahimu mwanake kabisa, mtoto wake kabisa wa kiroho na wa kimwili ni Isaka. Maana kwanza Isaka amepita the test of times. Isaka amejaribiwa. Kumbuka wakati Mungu alimwambia Ibrahimu nipe sadaka, Mungu akamwambia Ibrahimu ninataka sadaka ya mtoto wako wa kipekee ambaye ni Isaka. Kulikuwa na akina Ishmael. Lakini Mungu akamwambia ninataka Isaka. Ibrahimu akachukua Isaka, wakawa wanatembea safari ya siku tatu. Na katika ile safari ya siku tatu, Biblia inasema wakati wanatembea na Isaka, Isaka alikuwa anaangalia baba yake, anamwambia baba yake, ninaona kuni, ninaona moto, sadaka iko wapi? Kwa hivyo Isaka ni mtu ambaye alikuwa anaelewa moyo wa baba yake. Sema amen. Sema amen. Ila akina Ishmael na wana wa masulia walikuwa wajui moyo wa baba yao. Lakini Isaka alikuwa anajua moyo wa baba yake. Unapokuwa mtoto wa kweli wa kiroho ndani ya kanisa, utajua moyo wa mchungaji wako. Utajua moyo wa baba yako. Maana wewe ni mtoto wa kweli ndani ya nyumba. Lakini wana wa masulia siku zote husumbua. Uliza mwenzako, wewe ni Isaka ama ni mwana wa masulia? Alafu mwambie wana wa masulia ni vizawadi tu. So unaelewa, vizawadi tu. Unapatiwa iPhone, unakuja unaumwa, tunapiga power, unapata uponyaji, tunavita vizawadi. Ila anasema lakini Abraham akampa Isaka vitu vyote. Kusema amempa vitu vyote, hakumpa hela, hakumpa vitu vya dunia, ila alimpa Isaka moyo wake. Maana kinachobariki ni moyo wa mtu, sio maneno ya mdomo tu. Baraka hutoka ndani ya moyo. Ndio maana Isaka alikuwa anamwambia Esau, niletee chakula unipikie namna ile nipendavyo, ili moyo wangu ukubariki. Hebu sema moyo ukubariki. Sema tena moyo ukubariki. Sasa Isaka ndio huyu, weka mkono juu yake. Zile baraka za Ibrahimu zikawa juu yake. Unaona mtandao vile unavyokwenda. Nyuma ya Ibrahimu kuna mkono wa nani? Mkono wa Mungu. Alafu baada ya Ibrahimu kuna nani? Kuna Isaka. So zile baraka za Mungu zinatembea kwenye mtandao, na huwezi ukaingia chini ya mtandao kama wewe sio mtoto kabisa. Maana hapa ni connection ya moyo. It is heart connection, not money connection. Ni heart connection. Angalia mwenzako, mwambie ni muunganiko wa roho. Mwambie ni roho. Sema amen. Kwa hivyo huwezi ukapata hizi baraka kama wewe ni mwana wa masulia. Utapata vizawadi lakini moyo haupati. Na hiyo ndio kitu ambayo inasababisha watu wengi wanatembea chini ya mipaka hapa duniani bila kuelewa. Kama unanielewa punga mkono, sema ninaelewa. Leo ni mimi ninaweka tu foundation, don't worry. So Isaka alikuwa amebarikiwa na baba yake Ibrahimu. Na hiyo ni kitabu cha Genesis hiyo 25. Ukivuka tu sura moja uingie Genesis 26. Tunajua hiyo sura.
Tunaona Isaka anapanda wakati wa ukame. Na katika wakati wa ukame tunaona Isaka anavuna mara 100. Unajua ni kwa sababu gani? Nyuma yake kuna mkono wa Mungu juu nyuma yake. Kuna mkono, kuna baraka za baba yake. Kuna baraka ziko juu ya maisha yake. Ndio maana Isaka anapanda mahali pamekauka lakini bado anavuna. Yaani unafanya kazi mahali pabaya lakini bado unafanikiwa. Yaani nakwambia nyuma yako kuna mkono wa baraka. Na ninakuombea mwana wa Mungu, mkono wa baraka uje nyuma yako kuanzia leo. Nasema juu yako kuwe na mkono wa baraka kuanzia leo. Sema amen. Unapandaje wakati wa ukame na unapata mara 100? How do you get a hundredfold? Na ni wakati wa ukame. Sema baraka, baraka. Sema tena baraka. So Isaka wakati anafanya kazi, kuna zile baraka za Mungu kutoka, kuna zile baraka za baba yake kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kuna msukumo, na kusukuma na wewe msukume huyo. Unaona hapo kuna msukumo. So hata ukijaribu kumzuia Isaka, sio Isaka tu unazuia, nyuma yake kuna baraka za Ibrahimu na nyuma yake kuna mkono wa Mungu. Ay. Yaani maana yake hazuiliki. Ndio maana unaona kuna watu ambao hawarogeki, hawazuiliki, mipaka haiwezi kuwa juu yao kwa sababu kuna baraka zinafanya kazi juu yao. Na hizo ndio ninatamka juu yako. Ninasema wiki hii baraka za Mungu zije juu yako. Yaani nyuma yako kuna nguvu inakusukuma. Kuna nguvu inakusukuma. Unapanda wakati wa ukame, unapata mavuno mara 100. Unafanya biashara, unapata mavuno mara 100. Unaajiriwa kazi, unapanda cheo haraka haraka. Watu wanalalamika, lakini nyuma yako kuna baraka. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. So Isaka, narudi nyuma kidogo. Haya, weka tu mkono usitoke. Sasa Isaka amesoma kwa baba yake kuhusu mtandao wa baraka. Sema mtandao wa baraka. Sasa ili mtoto wa Isaka naye afanikiwe, naye pia anahitaji huu mkono uje juu yake. Si unaelewa hivyo? Kwa hivyo Isaka alitakiwa kumbariki Esau. So kwa leo tuseme huyu ni Esau. Esau naye alitakiwa kuja hapa awekewe mkono, alafu ile baraka inaendelea. Sema amen. Uliza mwenzako, una mkono juu ama ni masulia tu? Muulize, una mkono juu ama ni masulia tu? Sasa Isaka alikuwa anajua nguvu ya baraka. Na ndio maana Isaka anamwambia, weka kwanza mkono chini. Akamuita Esau. Esau, angalia baba yako Isaka. Akamuita Esau, akamwambia Esau, mwanangu, mimi nakaribia kufa, lakini ninajua taratibu zetu. Ninajua kwamba nikifa na baraka hautaka ufanikiwe. Akamwambia sasa Esau, ni majira yako, niandalie msosi. Sema msosi. Angalia mwenzako, mwambie baraka hazitoki tu. Mwambie tena baraka hazitoki tu. Tunakuja tu, unakuja kwa askofu, askofu nibariki. Askofu, askofu, askofu bariki. Acha usanii. Acha usanii. Alimwambia niandalie chakula. Kama baba yako wa kiroho hali vitu vyako, huwezi ukabarikiwa. Siri ya baraka, lazima baba wa kiroho ale vitu vyako. Sema amen. Sema amen. Anamwambia Isaka, anamwambia Esau, nataka nikubariki. Kwa nini tu asimwambie haya geuka, weka mkono, umebarikiwa? Kwa nini? Maana baraka lazima itoke kwenye mtima wa moyo. Ndio maana zamani, sijui hapa Tanzania kama ni hivyo, lakini Kenya zamani ulikuwa ukiwapatia wale wazee wapatie kitu wafurahi, walikuwa wanatema mate huku ndani. Sijui hapa kama pia kuna baadhi ya makabila wanafanya hivyo. Wapo eh? So anamwambia niandalie msosi na usiniandalie madumbwasi. Usiniandalie vitu visivyoeleweka. Niandalie msosi namna ile niipendayo. Si ndio Bible imesema? Hebu sema namna ile nipendayo. Sema tena namna ile nipendayo. Kila baba ana namna apendayo.
Kila mchungaji ana namna apendayo. Na sasa kwa sababu Isaka Esau amekaa na Isaka, anajua namna ya Isaka. Ili ubarikiwe lazima ujue namna ya baba yako. Lazima ujue nikifanya hiki moyo wake utafunguka, ataachia baraka tu. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wanapenda aina ya msosi ambaye ni kafry fry. Kuna watu wanapenda ile iko na supu supu, iko na mchuzi mchuzi. Na kuna wengine wanapenda ugali na kitu fulani pembeni. Si unajua wale wazee, kuna wengine wanapenda tu maziwa mgando na kitu fulani. Kwa hivyo lazima ujue namna ya baba yako. Baba yako huyu kuna vitu anapenda. Sasa lazima ujue namna yake. Sema amen. Hebu sema namna yake. Sema namna apendayo. Kwa hivyo Esau, usiniandalie msosi namna ambayo wewe upendayo, ni vile Isaka apendavyo. Tatizo wa Kristo wengi, unataka kumtumikia Mungu vile wewe unavyopenda. Mimi namtumikia Mungu, nitafanya vile ninataka. Huwezi barikiwa na staili hiyo. Unamtumikia mtumishi wa Mungu kama jinsi unamtumikia Mungu. Sema amen. Hebu sema namna ile nipendayo. Sema tena namna ile nipendayo. Si hapa kwa lugha nyingine Esau, usiniandalie msosi ambao umejaza mchuzi na ni samaki, mpaka ikifika kula samaki inabidi nitafute wavu wa kuvua samaki. Yaani chakula kimeandaliwa kimejazwa mpaka unashangaa hii ni swimming pool ama ni msosi. Halo? Hebu sema namna ile nipendayo. Sema tena namna ile nipendayo. Kuna watu wanajua jinsi ya kubariki wachungaji. Na kama kutabarikiwa ndani ya kanisa, kwanza ile kuvunja mipaka, lazima ujue jinsi ya kubariki wachungaji wako. Nitarudia, lazima ujue jinsi ya kubariki wachungaji wako. Ile biashara ya zamani, ukitaka kujua mtu ambaye ni mwana wa masulia, wana wa masulia huwa wanasema tunampenda baba, hatumpendi mama. Hao ni wana wa masulia. Sasa umpendi mama mchungaji, unataka mchungaji akuoe ama? Sema wana wa masulia. Sema tena wana wa masulia. So akamwambia niandalie msosi namna ile nipendayo, ili baraka zije juu ya nani? Ya Esau. Lakini hapa kuna mchezo ukachezwa. Sema mchezo ukachezwa. Badala Esau abarikiwe. Sogea tena. Tunaona Biblia inasema, tuko mstari wa ngapi? Ndio nasoma hapo, tunakwenda taratibu tu. Nafikiri unaelewa huu msingi. Ili nikianza kupanda sasa tupande pamoja. Aha.
Mstari wa 5, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye.
Hebu sema na Rebeka akasikia. Sema tena na Rebeka akasikia.
Na Rebeka
Nataka nikuulize swali, ni nani aliyesikia habari za baraka zako akaenda kufanya mchezo mbaya? Unajua kuna mipaka ambayo huwa inasababishwa na watu. Mipaka ya Esau hapa, Esau alitakiwa kubarikiwa, lakini Rebeka aliposikia akaenda akamuita Yakobo, akamwambia Yakobo, nimesikia baba yako anataka kumbariki Esau. Sasa Yakobo, kimbia haraka, ingia kundini, chukua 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 mwanakondoo, njoo nikamfanyie baba yako chakula namna ile apendayo. Halo. Rebeka akachukua nini? Mwanakondoo wakachinja. Rebeka maana ni mke wa Isaka. Alikuwa anajua mume wake vizuri. Wakatengeneza msosi namna Isaka apendavyo. Yaani Rebeka akafanya juu chini kuhakikisha baraka haziji kwa nani? Kwa Esau. Nataka niseme wiki hii, hata kama walikunyima baraka, iko mkono wa Mungu utakuja juu yako. Nasema baraka zitakuja juu yako. Neema ya Bwana itakuja juu yako. Somebody say amen. Sema tena amen. Sema baraka zitakuja juu yangu kwa jina la Yesu. So kuna mipaka ambayo huwa inasababishwa na watu. Maana hapa ni Rebeka alifanya hiyo, tutaangalia maybe tomorrow mipaka inayosababishwa na watu, na tutakuwa tunavunja mipaka yote iliyosababishwa na watu juu ya maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Mimi nimetoka kwenye familia. Kwa nini Mungu aliniita na huduma ya ukombozi?
Aliniita na huduma ya ukombozi, na pia nilipita katika hizo changamoto. Katika huduma ya ukombozi ambayo naifanya ni kwa sababu Mungu pia alinipitisha katika experience. Tulikuwa tunakaa ndani ya familia, kuna vitu vilitokea. Kwa hivyo ile familia tulikuwa tunarogwa kila wakati. Baba yangu alikuwa amechukua mwanamke mwingine, na huyu mwanamke alikuwa anakuja live. Anakuja tu anabisha mlango. Tena anasubiri wakati tuko wote ndani. Atakuja atabisha mlango, akifunguliwa anasema mjiandae. Mama yangu anaitwa Mary. Anamwambia Mary, jiandae, wiki hii utaona. Akitoka hiyo wiki, vurugu mechi. Tulikuwa tunarogwa live. Siku moja alikuja hivyo, akaja akabisha tu mlango vizuri, tulikuwa watoto saa hiyo. Akamwambia Mary, jiandae wiki hii. Hiyo wiki hata haikuisha, tukasikia juu ya paa kuna kitu kimegonga. Ndugu yangu mkubwa ndio kiherehere wa familia kama wewe. Ndio Petro. Ukisikia tu mtu yote anaitwa Petro, jua ni kiherehere. Ndio kiherehere wa familia. Akatoka nje kuangalia. Wakati alitoka nje akapata ya kwamba ni yai linashuka kutoka juu. Kumbe walikuwa wamerusha yai, kwa hivyo ilikuwa ni ile na ni yai linashuka. Kwa hivyo yeye akarudi ndani akasema, ni watoto wamerusha yai. Sisi tukachukua tu poa, ni kawaida. Lakini nakwambia usiku tulilala, na kwa sababu mimi nimelelewa katika familia ambayo haikuwa well off. Kila mmoja wetu ana historia yake. Na ili Mungu akubariki kwanza anakutengenezea historia. Sema amen. Sisi tulikuwa kwenye familia ambayo tulikuwa tunalala chini sakafuni, godoro ni moja, watoto ni 7. Kwa hivyo mnalala na style. Mzaliwa wa kwanza kule, mzaliwa wa pili huko mwisho. Ili mzaliwa wa kwanza akiangalia, akigeuka hivi anamwambia, geukeni, mna face huko. Wa mwisho akichoka, wa pili akichoka, geukeni. Mbavu mnaangalia huko. Alafu sasa sisi pia ni wengine ni warefu. Kwa hivyo miguu ilikuanga siku zote nje na Nairobi kuna baridi. Sasa ilipotokea vile asubuhi, najua tulikuwa tunaamka mapema, ndio ile godoro tunakunja godoro tunaficha kule chini. Sasa hiyo siku asubuhi tumeamka tu wote vizuri, lakini ndugu yangu huyu Paul yeye hajaamka. Tukafikiri tu anatania. My elder sister, yule dadangu mkubwa, akatoa godoro akamwambia Paul acha utani, akachukua godoro akakunja akaweka huko. Lakini Paul alikuwa amegeuka, akiitwa anabweka. Sisi tukajua huyu ni vitimbi tu. Ukimuita Paul, wu. Akiitwa wu wu wu. Si tukajua, najua vijana wanapenda kutania. Si tukajua ni ucheshi tu, ameamua kutufurahisha asubuhi, maana TV yenyewe pia hamna. Amen. Hakuna hata kale ka TV kadogo hivi ka kuangalia Simba wa Msimbazi na Yanga. Hakuna. So hiyo hali ikaendelea mchana wote. Mama akaitwa, mama kuja kuangalia, akimuita anaitika, akimuita zaidi anamuendea mpaka anataka kumng'ata. Mpaka Paul anafika mahali, hiyo usiku akalala. Usiku alilala usiku, analia vile mbwa huwa wanalia usiku. Oh, hivyo. Tukaona hali ni mbaya. Mama akamchukua the following day akampeleka hospitalini. Kumpeleka hospitalini, tukifika tu kwenye maeneo hospitalini, mazingira ya hospitali, tukiingia tu ndani getini, Paul tulikuwa tumembeba vizuri, tena kwa shida, mdomo funga, asije akakung'ata. Akifika hospitalini anauliza nini kinaendelea, mniweke chini. Tunamfungua, tunaenda kwa daktari. Kuna mmoja tuliingia naye mpaka akaambia daktari, mimi na huyu nani anaonekana, mimi na huyu brother ni nani anaonekana anaumwa? Mpaka daktari akaanza kuniuliza, wewe ndio una shida? Unajua mimi ni mpole. Paul ni kiherehere. Lakini tukitoka tu tutembee tembee tupite hospitalini, tuendeende hatua, mwili unalegea, ile hali inarudi. Sasa hatukuwa tunajua ni nini kinaendelea, lakini tulikuwa tunajua hakika ni kurogwa. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akamfungua. Nasema wiki hii, hata kama kuna uchawi wamefanya juu yako, hii ni wiki ya fire, moto moto hapa. Nasema ni wiki ya fire, tutaskata by fire. Hiyo mipaka uliyowekewa lazima itaachia. Sema amen. Hiyo tutaangalia tomorrow, vitu ambavyo wanadamu hufanya kama ni uchawi nini, hiyo tutaangalia. Lakini vile vile kuna mipaka ambayo, hebu weka mkono juu yake tumalizie. Huyu anatakiwa kubarikiwa, lakini Esau tatizo lake halikuanzia hapo. Tatizo la Esau lilianzia tumboni. Mungu awabariki. Tatizo la Esau lilianzia wapi? Tumboni. Kwa hivyo Esau ana ile tunaita mipaka ya tangu kuzaliwa. Hebu mipaka, sema mipaka ya tangu kuzaliwa. Sema kwa nguvu, mipaka ya tangu kuzaliwa.
So wapendwa, kuna mipaka huwa inaingia kwa maisha ya mtu wakati mtu hata kabla mtu hajazaliwa. Kuna mipaka inaweza ikaingia kabla mtu hajazaliwa. Halo. Halo. Wakati mama umebeba ujauzito, wakati wewe ni kamaneja, wakati uko na katumbolos, hiyo ujauzito wako hakikisha unakuja kwa mchungaji anaombea huyo mtoto akiwa tumboni. Maana kuna baadhi ya mateso watu wanapita kwa sababu tangu tumboni. Sema tangu tumboni. Sikiliza nikwambie hivi. Mtoto anaweza akaingiwa na pepo akiwa tumboni. Halo? Ndio maana mama unazaa mtoto badala anyonye anauma. Unasema shindwe tangu tumboni. Mtoto ameanza usumbufu tangu tumboni. Hata akizaliwa usumbufu unaendelea. Kuna vitu ambavyo tangu tumboni. Hiyo ndio nataka niangalie dakika chache alafu nikuachie. Sema tena tangu tumboni. Tuko kwenye kitabu cha Mwanzo hiyo 25 mstari wa 20. Genesis chapter 25 verse 20. Tunataka tushughulikie mipaka ya tangu tumboni, tuombe tumalize kwanza leo. Tutaachia hapo. Sema amen. Angalau umepata kamsingi.
Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshami,
Endelea. Hatua Morogoro. Okay, endelea.
kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Rebeka alikuwa hawezi kupata mimba, na ukiangalia pia ni kitu kinatoka mbali. Kwa sababu Sara na yeye alikuwa ana tatizo la kupata mimba. Kwa hiyo ni kitu kilikuwa kinatembea ndani ya familia. Sasa Rebeka hapa Isaka akapata ufunuo. Isaka akamwombea mke wake Rebeka ili Rebeka apate ujauzito. Lakini Isaka hakuvunja ile roho ndani ya familia. Ndio maana unaona baada ya Rebeka mke wa Yakobo ambaye ni Rachel, Raheli, naye pia hakuwa anaweza kupata ujauzito. Katika hii familia kulikuwa na roho ya utasa. Na wakati ambapo Isaka aliomba, alitakiwa kuvunja ile roho isiendelee kufanya kazi ndani ya ile familia. Kuna roho inawezekana inatesa familia yako. Hii wiki tutavunja hiyo roho. Hatutaomba tu upate mtoto, lakini hiyo roho ya utasa tutaivunja ndani ya familia ili watoto wako wapate watoto. Sema amen. So Isaka akamwombea Rebeka, na baada ya kumwombea Rebeka, Rebeka akabeba ujauzito, akapata mimba, akapata ujauzito. Tuendelee na scripture yetu.
Mstari wa 22, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kunifaa nini?
Aha.
Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia.
Unaona Rebeka, watoto wanashindana tumboni mwake. Yaani ana mimba, ni hii mimba ni ya mapacha, lakini hawa mapacha tangu tumboni hawapendani. Ni mapacha, ni twins, lakini tangu tumboni hawa watoto hawapendani. Biblia inasema watoto wakashindana tangu tumboni. Yaani umebeba ujauzito, lakini ujauzito wako uko ndani ni ulingo wa boxing. Unasikia mtoto amepiga, amepiga, kumbe ni watoto wanapigana huko ndani. Halo. Unajua mara nyingi wakati ambapo mimi na Mama Wisdom tulikuwa na ujauzito wa Wisdom. Wakati Mama Wisdom alikuwa na mimba ya Wisdom, mara nyingi alikuwa akiniambia, sikia, sikia vile mtoto anacheza. Unakuja unaguza, unasikiliza. Kiukweli wakati mwingine usikii kitu, lakini ukimwambia usikie atakasirika. So hey, wanacheza wanaume, si ni kweli? Si sometimes hatusikiangi, lakini tuambie tu watu ukweli leo. Huyu ni mama mjamzito. Wakati yeye kabisa anasikia wanacheza, wewe unaweka mpaka sikio, mpaka unaongeza ni kama unasikiliza simu. Wapi? Unasikia tu minyoo tu zikilia uko na. Hiyo ni baadhi ya mateso ambayo wanaume hupitia. Na sasa tujaongea mateso. Tafadhali mama, wakati unaweka hizi nywele za rasta, hizi Brazilian. Si mnajua akina Brazilian, akina Eboebo na wanja wa Picos, mnaujua?
Wakati mnaweka hizi nywele za Brazilian, hizi rasta, tafadhali ambia mume wako mapema umeweka rasta, ndio in case usiku ameamka. Maana kuna wanaume usiku wanaamka wanakuta rasta akaanguka chini, zile nywele, wanafikiri ni nyoka, amechukua fimbo piga, anakuta ni rasta. So watoto hawa ndani ya tumbo ya Rebeka walikuwa wanapigana. Yaani shida imeanza kwa watoto hawa. Maandiko yanasema Rebeka, maana amepata ujauzito huu kwa maombi, akarudi tena kwa Mungu, akamuuliza Mungu. Maandiko yanasema Rebeka akarudi kwa Mungu, akamuuliza Mungu. Mama uliye hapa, wakati unapopata ujauzito na uone hiyo mimba inaanza kusumbua, kabla hujakimbia hospitalini, kwanza muulize Mungu. Unaweza ukaenda hospitalini hiyo mimba wakaharibu, na labda ulikuwa umebeba nabii. Sema amen. Sema amen. Lakini problem Afrika, wamama wengi wanapokuwa wajawazito, badala waje kanisani huwa wanaenda kwa vikoba, lakini ibadani mtu hawai eti kwa sababu ni mjamzito. Lakini kwenye vikoba ndio number one. Hallelujah. So Rebeka akamuuliza Mungu. Unatakiwa wakati unabeba ujauzito, uliza Mungu habari za huyo mtoto umebeba. Uliza Mungu nimebeba nini? Uliza Mungu huyu mtoto atakuwa nini? Lazima Mungu atasema na wewe. Ili wakati unazaa mtoto unajua jinsi ya kumlea, unajua umuombe maombi gani, utajua umpeleke shule gani, utajua ufanye nini na mtoto huyo, maana umemuuliza Mungu. Sasa wewe umebeba tu, hata hujui umebeba nini mpaka siku ya kuzaa. Unabeba nguo za demu, unakuta ni chali. Na ulibeba nguo za nani? Za kasichana. Umeenda umekuta ni kijana. Si unaona sasa shida inaanzia hapo. Halo? Kwa hiyo unatakiwa umuulize Mungu, nimebeba nini? So Rebeka akamuuliza Mungu, Mungu hapa ninaona shida. What is the problem? Shida iko wapi wakiwa tumboni? Tuendelee na scripture.
Mstari wa 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Mkubwa atamtumikia mdogo. Hebu sema limitation. Hebu sema mipaka. Eti mkubwa atamtumikia mdogo. Unaona ni tangu wapi? Nasema ni tangu wapi? Tangu wapi? Kwa hivyo matatizo ya Esau yalianzia tangu tumboni. Mkubwa atamtumikia mdogo. Endelea.
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau.
Wale vijana wangu naomba kimbia hapa haraka, wawili tu. Sihitaji wengi. Wawili tu. Tufanye demonstration wakati tunaanza ndio wiki tukiendelea. Vijana wale wawili. Vijana wawili tu, sitaki watatu sasa. Njoo, njoo tu Father Abraham. Njoo, njoo wewe. Kimbia. Barikiwe sana. Aha, endelea.
Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo.
Panatosha. So unaona tuseme huyu ni Esau na Yakobo, ama tuseme Yakobo basi na Esau. So Biblia inasema hivi ya kwamba wakiwa tumboni walikuwa wanafarakana. Yaani wamefarakana. Mafarakano yao haijaanzia hapa, imeanzia tangu tumboni. Nisikilize wana wa Mungu, mnaweza zaliwa watoto 5 lakini wote mlifarakanishwa tangu tumboni. Hata kama mlizaliwa baada ya miaka miwili, tumbo la mama limebeba mafarakano. Ndio maana mnakaa watoto ndani ya familia hamwezi mkasikilizana. Eti hata unakaa miaka, yaani ndugu yako hata hawezi akakupigia simu, kumbe tangu tumboni. Hebu sema tangu tumboni. Sema tena tangu tumboni. So wamefarakana tangu tumboni. Na wakati wamefarakana, Rebeka akamuuliza Mungu. Na wakati amemuuliza Mungu, Mungu akampa jibu. Akamwambia mkubwa atamtumikia mdogo. Rebeka hapo alifanya mistake. Sema mistake. Sema kosa. Alitakiwa kama vile tu aliomba, Angevunja hiyo laana, angerekebisha ndani ya tumbo, angegusa tumbo lake, amuite Isaka, waombea wa watoto, warekebishe hatima za watoto wakiwa bado tumboni. Kuna makosa hata na sisi wazazi wetu yamkini walifanya, walitakiwa warekebishe tangu tulipokuwa tumboni, lakini wakanyamaza. Sijui unanielewa hapa? Maana Rebeka amemuuliza Mungu, maana yake angemuomba Mungu, inawezekana Mungu angerekebisha, angemwambia nimesikia kilio chako, basi mdogo mkubwa hatamtumikia mdogo, mdogo atamtumikia mkubwa. Lakini Rebeka akanyamaza. Hii ni problem ambayo walitakiwa kusuluhisha watoto wakiwa tumboni. Kuna baadhi ya watu mko hapa leo mnapita kwenye mateso, kumbe mateso yako yalianzia tumboni. Ninayo habari njema, Roho wa Bwana anaenda kurekebisha leo. Roho wa Bwana atarekebisha hilo tatizo today. Nasema atarekebisha today. Pigia Bwana Yesu makofi, sema rekebisha yeye Jehova. Sema rekebisha. Wakati tunaanza ukombozi ndio utaelewa vitu hivi. Sema amen. Mara nyingi wakati tunaombea watu hukaa ni kama amerudi mpaka wakati anazaliwa. Maana Mungu anarekebisha kuanzia huko. Sema amen. Kuna mama mmoja alikuwa kibonge na alikuwa anapita kwenye shida nyingi. Kumbe shida yake ilikuwa ni katika kabla hajazaliwa, ile katika kuzaliwa. Hapo ndio shida iliingilia. Wakati tulianza maombi, mama wakati alidondoka, wakati anafunguliwa, mama alijikunja kama katoto kadogo vile katoto wakanakaa, mpaka akaanza kulia nye, nye, yani mpaka pastor akacheka akasema, hilo ni mpya. Lakini baada ya kufunguliwa njia zake zilifunguliwa. Wiki hii Mungu atakufungua. Are you ready kufunguliwa wiki hii? Nasema are you ready kufunguliwa wiki hii? Hebu sema matatizo ya tangu tumboni, Roho Mtakatifu yarekebishe. Roho Mtakatifu yarekebishe. So wakati ambapo Esau anazaliwa, sababu ndio nini kidogo, Biblia inasema Yakobo, enda chini, shika mguu wake. Shika kabisa vizuri. Mguu mmoja tu. Shika kabisa, asitoke hapo, akitoka nitakuuliza. Wakati ambapo Esau anazaliwa, Biblia inasema Yakobo akamshika Esau kisigino. Jaribu kutembea. Sema limitation. Sema mipaka. Jaribu kutembea, njoo hapa, wale wako kule wakuone. Unaona? Yaani tangu kuzaliwa ameshikwa kisigino, tangu kuzaliwa hawezi akasogea, tangu kuzaliwa anatamani kufanikiwa lakini hawezi akafanikiwa. Kumbe ni kitu ambacho kilianzia ndani ya tumbo, kilianzia tumboni. Tangu kuzaliwa anatamani kupenya lakini hawezi akapenya. Kuna mipaka aliyowekewa tangu siku ya kuzaliwa. Leo nimekuja na habari njema, hata kama ni tangu tumboni, yuko Mungu anayekujua, yuko Mungu anayekujua, yuko Mungu anaitwa Alfa na Omega, yuko Mungu anayeweza akarekebisha. Anasema tangu tumboni. Ndio maana amezaliwa Rebeka anasikia mambo ya baraka, anapatia nani? Anapatia Yakobo. Kwa sababu Yakobo aliambiwa mkubwa atamtumikia mdogo. Leo ninabadilisha hiyo kwa jina la Yesu. Ninasema kama katika familia yenu wadogo huwa wanaolewa mbele ya wakubwa, wadogo wanafanikiwa kabla wakubwa, leo tunavunja hiyo laana katika familia katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hata na wewe utafanikiwa, hata na wewe utainuliwa, hata na wewe utapenya. Sema ninavunja hiyo. Sema ninavunja kwa jina la Yesu. Mdogo hatamtumikia mkubwa hatamtumikia mdogo. Sema amen. So wakati tunaingia kwenye tumbo tunavunja. Simama. Haya mataifa yasifarakane. Yasifarakane. Na ile laana ya tumboni inavunjika. Ikivunjika sasa Yakobo, sasa Esau, sasa tembea sasa uende kwenye kiti chako. Unaona? Fungue njia. Kama ni pesa zije kwenye hiyo biashara. Sema amen. Na ukienda Amerika usirudi ukitutishia hapa maisha.
Ukienda jamani, wacha kurudi na mambo mengi, rudi simple. Si unaenda tu Amerika siku mbili, unarudi hapa tu baada ya wiki moja. Sasa hata haleluya haitoki tena. Unaitwa mbele kutoa ushuhuda. Hallelujah. Hallelujah church. Sasa hata kuna praise God, praise God, praise God. Alafu kila wakati uko tu praise God. Simply kwa sababu umeenda Amerika. Sasa hata Roho wa Mungu hawezi akakutembelea tena. Maana hata ukisikia kulia, unajua kuna vile hapa Afrika tunajua Mungu anakushukia, machozi na makamasi yote yanadondoka mtindo mmoja, unamwambia Bwana niko hapa. Lakini mtu amekwenda Amerika siku mbili. Siku hizi hata hizi akalia tena mbele za Mungu. Amepaka foundation 1. Hata wengine wajaenda Amerika, ni hapa tu juu. Amepaka foundation 1 mpaka 10. Mikorogo yote amepaka na akaweka tule tumabati hivi. Yaani unajua wanawake ni watu wa ajabu, wanajenga nyumba, anaweka foundation, anamaliza na anaweka tule tumabati, tena anaweka tu rangi ya mabati. Sasa ukiangalia unaona tu tumabati. Sasa wakati Mungu anamshukia, hawezi akalia mbele za Mungu. Ah, my God. Pastor Tony injili nagusa. Ah. Oh, so touching. Yaani hata Mungu akikuinua ubaki simple. Sema amen. Nasema baki simple. Sema nitabaki simple. Sema nitabaki simple.
Jua nguvu za Roho Mtakatifu zitakushukia na zitakufunika kama kivuli. Kwa hivyo maana yake wakati Mariamu amebeba ujauzito, amefunikwa na nguvu za Mungu kama kivuli. Wakati mama unabeba ujauzito, hakikisha una uwepo wa Mungu. Hakikisha unakaa kwenye uwepo wa Mungu, ule yule mtoto afunikwe. Ili watu ambao waangalia mimba vibaya vibaya zinaharibika, ya kwako wakiangalia haiwezi kuharibika. Hata kama kuna mateso ndani ya familia hayatagusa mtoto wako, maana unatembea na ufunuo. Sema amen. Sema tembea na ufunuo. Angalia Mariamu wanakutana na Elizabeth. Elizabeth amembeba Yohana, na Yohana pia ametabiriwa. Wanakutana na Mariamu. Mariamu na yeye amembeba Yesu. Wakati hawa wamama wawili, Elizabeth ako na ujauzito, wameachana tu na miezi 6. Kwa hivyo mimba zao ni kama hazijaachana sana. Katumbolos. Sema katumbolos. Hazijaachana nini? Sana. So wote wawili wako wanatembea. Naye Mariamu anakujia huku. Sijui kama walikuwa wanaita na shosti ama mwaya. Wakaangaliana. Wakati walisalimiana tu, watoto ndani ya tumbo wakashirikiana, wakakubaliana, wakacheza ndani ya tumbo. Maana hapa amembeba Yohana, huyu amembeba Yesu. Wakati walicheza, Yohana ninajua alikuwa anasema ndani ya roho, mimi nimekuja kwa kuandalia njia, na wewe njoo ubatize kwa moto. Maana hizi mimba zinakubaliana. Sema amen. Angekutana na mtu ambaye mimba yake haikubaliani na ya huyu, huyu mtoto anaweza kuwa affected akiwa tumboni. Inawezekana hata wewe ulikuwa affected ukiwa tumboni. Leo tunairekebisha hiyo kwa jina la Yesu. Nasema tunairekebisha kwa jina la Yesu. Wiki hii itakuwa ni wiki ya baraka. Mungu atafungua watu. Ila ingia kwa maombi wiki hii na kumwambia Mungu, mipaka ambayo inanisumbua, Mungu nifunulie na ukapate kunivunjia. Sema amen. Mimi husema hivi, huwezi ukamfungua mfungwa anayependa minyororo yake. You cannot deliver a captive that loves his chains. Ili ufunguliwe lazima uchukie hiyo minyororo. Funga macho yako sasa. Nyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Leo ninavunja roho ya mipaka. Mipaka niliyowekewa tangu kuzaliwa, kabla kuzaliwa, nikiwa tumboni, mipaka niliyowekewa nikiwa kwenye tumbo la mama yangu, mipaka niliyowekewa kabla kuzaliwa, leo ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka inayozuia baraka, inayozuia hatima yangu, inayozuia upeo wangu, inayozuia karama zangu, inayozuia uchumi wangu, mipaka ya kabla kuzaliwa, leo ninaikataa, leo ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matamko niliyotamkiwa, chochote kilichotendeka na kuchafua damu yangu, na kuchafua maisha yangu, na kuchafua hatima yangu, leo ninaomba utakaso wa maisha yangu. Roho Mtakatifu, sasa nihudumie, nihudumie tangu tumboni, nihudumie tangu nilipokuwa tumboni. Urekebishe kila kitu, uniweke huru siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu muombe Mungu dakika mbili kabla ya kuombea. Iko neema ya Mungu itashuka kwako. Iko neema ya Mungu itashuka kwako. Wengine umeshindwa kufanikiwa kwa sababu hiyo mipaka. Hiyo mipaka ninaivunja. Hiyo mipaka ninaivunja. Hiyo mipaka ninaivunja. Hiyo mipaka ninaivunja. Ninavunja hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka iachie maisha yako kwa mamlaka niliyopewa na Kristo na kwa neema ya Mungu juu ya maisha yangu. Ninasema na hiyo mipaka ikaachie maisha yako sasa. Kila roho ya mipaka Iliyowekwa ili kuzuia maisha yako, kila roho ya mipaka iliyowekwa ili kupambana na wewe, mipaka ya tangu tumboni, mipaka ya tangu tumboni, ninasema nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo mipaka ikavunjike, hiyo mipaka ikaachie, hiyo mipaka nasema nayo kama jinsi Mungu amenituma katika mji huu. Mungu amenituma hapa kama nabii. Sasa ninasema na hiyo mipaka, achia wana wa Mungu, achia mtu huyu. Nasema achia mtu huyu. Thank you Holy Spirit. Funga macho yako, tulia sasa. Tulia sasa, ruhusu nguvu za Roho Mtakatifu zikuhudumie dakika hizi mbili. Kuna watu ambao Roho wa Bwana anataka kuwahudumia. Muda wangu umeisha, lakini kuna watu ambao siwezi nikatoka hapa hivi hivi kwa sababu Roho wa Mungu anataka kuwahudumia. Funga tu macho yako, usiwe na wasiwasi. Funga macho yako. Kuna watu ambao Roho wa Mungu anataka kuwahudumia. Kuna watu ambao wewe umebeba neema kubwa, baraka zako ni kubwa, lakini tangu tumboni kuna problem iliingia. Tangu tumboni, hapo ndio shida zako zipo. Yes. Lete tu mbele haraka. Wewe funga tu macho yako. Roho wa Mungu anahudumia watu. Inakuwa very simple. Very simple. Utasikia tu nguvu za Mungu zimekushukia na Mungu anakuchukua tangu tumboni. Tangu tumboni. Vitu vinarekebishwa tangu tumboni. Tangu tumboni. Wako wengine wawili. Thank you Jesus. Kuna wengine wawili ambao ninaona tangu tumboni kuna nguvu zinashuka juu yao. There are two of them. Kuna nguvu zinashuka juu yao. Wana neema kubwa lakini tangu tumboni. Tangu tumboni, mlete haraka. Yeah, kuna mwingine mmoja amesalia. Tangu tumboni. Tangu tumboni. Mweke hapo, mweke tu hapo chini. Kuna mwingine mmoja. Njoo pande hii. Kuna mwingine mmoja amesalia, ni Roho wa Mungu anarekebisha. Tangu tumboni, Roho wa Mungu anarudi mpaka kwenye siku ulizaliwa, kabla hujazaliwa. Anarudi mpaka huko na kurekebisha. Kuna mwingine mmoja, wakati naongea hivi, atasikia tu nguvu za Mungu zimemshukia, maana haujui kile ulifanywa tangu tumboni. Kuna power ya Mungu. Ya mlete haraka. Mlete haraka tuanze na kazi ya Roho Mtakatifu. Shemanzi, ukileta mtu unasimama karibu naye, huduma ya ukombozi, chochote chaweza kutokea. Tangu tumboni narekebisha maisha yako. Jesus mighty name. Nasema tangu tumboni, chochote kilichotokea, chochote kilichotokea tangu tumboni, chia maisha yake, chia maisha yake. Lete haraka, lete haraka turekebishe. Nasema na wewe pepo, tangu tumboni umemtesa, tangu tumboni umemtesa. Mwachie, mwachie upesi, out. Sasa ninarekebisha chochote kilichotendeka. Loose, set her free. Out. Mweke hapo chini. Huyu tangu tumboni kuna kitu kilifanyika kwenye maisha yake tangu tumboni. Ndio maana anapita kwenye maisha ya mateso, lakini ni kitu kilianza tangu tumboni. Lakini leo kwa neema Mungu alionipa, kwa neema Mungu alionipa na kwa huduma hii, out. Loose her. Loose her. Lose her life. Nasema haraka, mwachie. Mwachie tangu tumboni. Ninashuka tangu tumboni. Mateso, mateso ya tangu tumboni. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Leo ninamtakasa, ninamtakasa, ninatakasa maisha yako tangu tumboni. Nasema na kila nguvu ya giza, nasema na kila nguvu ya giza, nasema na wewe nguvu ya giza. Sasa kwa mamlaka ya jina la Kristo, achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia haraka. Fire, fire, fire on you, fire on you, fire, fire. Jesus name. Mwachie upesi, Achia haraka. Fire! Tangu tumboni. Nasema na wewe huna mamlaka. Vunjika na kumwachia. Thank you, Holy Spirit. Set her free. Set her free. Jesus name. Jesus name. So kuna wengine wengi ambao sijakuhudumia, lakini siku ya kesho utakuwa na huduma nzuri. Leo tulikuwa tunafanya utambulisho. Sema amen. Wakaribishe watu, karibisha ndugu zako, utaona mambo ya ajabu. Sema amen. Ninafungua maisha yako tangu tumboni. Nasema maisha yako ninayafungua tangu tumboni. Ninavunja roho ya mipaka tangu tumboni. Nasema tangu tumboni navunja roho ya mipaka. Yuko mwingine nataka niombe eneo ya mwisho. Yuko mwingine kitovu chako wakati tumeanza maombi kinavuta. Kuna nguvu za Mungu, kitovu chako, tumbo lako. Kuna karibu na kitovu unasikia kuna nguvu zinavuta. Kuna something kuhusu uzao wenu. Kwenye familia kuna shida. Huyo mtu naomba kimbia hapo upesi niweke mkono juu yako. Ya wakati tumeanza maombi. Thank you Jesus. Come. There is a problem katika familia yenu. Lakini leo Mungu anarekebisha hiyo. Yeah, the Holy Spirit anairekebisha. Weka mkono tumboni mwako. Mmoja inua juu. Set this family free. Jesus name. Baba, ninavunja kila roho ambazo zimewatesa hii familia tangu kuzaliwa kwao. Nasema zina mamlaka. Jesus mighty name. Jesus name. Ninavunja kila roho zilizoitesa familia. Nasema zina mamlaka. Jesus name. Jesus mighty name. Shakarabakosokotodobosika. Shakarabababa. Zikirokosotodobosika. Kila roho zinazotesa familia ninazivunja, hazina mamlaka. Waachie upesi. Nasema haraka, achia. Achia familia. Nasema na wewe, toka haraka, achia, achia familia. Achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Out. Loose. Loose. Achia familia. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Fire. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Out. Hii familia iwe huru in Jesus name. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akulinde. Maroho ya mashambulizi tumeyapinga juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nendo fanikiwe, tuonane tomorrow. Karibisha watu wengi. Mungu atakuhudumia. God bless you. Thank you, sir.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpeleke ofisini, mpeleke ofisini. Wangapi wamepokea kitu? Naomba watumishi wa Mungu, mwendelezo huu sio wangu mimi. Hakuna mtumishi hata mmoja aliyesimama katika madhabahu ile mpangia somo, na wengine hawajui tulijifunza nini, lakini upo mwendelezo wa Roho Mtakatifu hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwendelezo huu naomba pia tujitoe siku zingine kufunga na kuomba, ili mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kumpa kitu kwa ajili yako. Yaani semina hii usione kama ni semina ya kawaida. Viko vifungo ambavyo